Namkabidhi mikononi mwako, tie nguvu, msaidie, mpe hekima, mpe maarifa, mpe ufahamu, mpe ujasiri. E Bwana, akasimame kama Daudi alivyosimama mbele ya Goliath. Biblia inasema kwa fumo na jiwe alimwangusha yule adui wa Israeli. Asubuhi ya leo mtumishi wako akasimame katika ujasiri unaotoka kwako, ukimjaza hekima na maarifa na ufahamu unaozidi hekima ya Suleiman. Yesu msaidie, mtie nguvu Bwana, kwa kuwa anasimamia haki, anagombania haki, anapigania ile sheria inayotoka kwako Mungu. Mtie nguvu mtumishi wako, asimame kwa uweza na mamlaka ya kimungu. Asimame Bwana, akawapinge wapingao haki yako, akawapinge maadui zako. Biblia inasema waliingia kwa mlango mmoja, watatoka kwa milango saba. Jehova, asubuhi ya leo, kwa kuwa mtumishi wako anasimamia haki, anaitafuta haki ya nchi hii, anatafuta Bwana majeshi. Oh Baba wa mbinguni, anatafuta demokrasia ya kweli, akipigania yale ambayo taifa linayahitaji, watu wako wanayahitaji, naye amejitoa kama vile mtumishi wako Yesu alivyojitoa kwa ajili ya wengi ili kuleta ukombozi. Baba, namkabidhi mikononi mwako, mpakwa mafuta wako, mpe ule ujasiri, kwa kuwa anasimamia haki. Yesu msaidie, mtie nguvu, ili aweze Bwana kusema iliyo kweli, kutetea iliyo kweli yako, na kweli itasimama milele na haki itasimama milele. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninakabidhi hata mahakimu hawa majaji mikononi mwako na mawakili, Mungu, ambao wanawakilisha taifa hili kuona kwamba haki inatendeka. Yesu wasaidie, wape ufahamu, wape ufunuo, wape maarifa, wape ujuzi, waonyeshe kwamba tutatoa hesabu. Biblia inasema siku ile kuu kila mmoja atatoa hesabu ya matendo yake. Wapo watu wako wanatenda haki, walipwe kwa haki wanaoitenda. Iwapo wanakosea Bwana, bado wewe Mungu ni hakimu wa kweli, utahukumu kila neno chini ya jua, likiwa jema likiwa baya, unabaki kuwa Mungu milele. Ninakushukuru Bwana wa majeshi, kwa kuwa ni wanadamu, utawasaidia na kuwapa ufahamu, utawasaidia waweze kusimamia iliyo kweli. Kwa jina la Yesu, dhuluma haiwezi kuongoza taifa hili. Taifa liongozwe kwa haki na kweli, taifa lisitawi. Umesema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kutafuta uso wako kwa bidii na kutubu dhambi zao, umesema utasikia mbinguni uliko, utashuka na kuiponya nchi hii. Nchi inahitaji uponyaji. Bwana, ukaliponya taifa hili, tusiingie katika laana, tusiingie katika uharibifu, katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu utaenda kuonekana, kajidhihirisha tena Bwana, dhuluma isipate nafasi, katika jina la Yesu aliye hai. Naweka yote mikononi mwako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya.
Ulienda wapi? Ulienda kisiwani? Juma ngapi? Ulimpeleka mtoto kisiwani?
Tupisheni. Pisha rudini. Rudini.